Kesho kama mlivyoambiwa, kesho tuna ugeni mkubwa sana. Tuna ugeni kutoka jimbo la Hebei, China. Kwa wale ambao hamuelewi, jimbo hili la Hebei hili ndio jimbo ambalo viwanda vyote karibu almost 8 au 90% viwanda vya Beijing vilihamishiwa katika jimbo la Hebei. Sasa wanakuja wajumbe watano. Wawili ni viongozi wa serikali ya jimbo la Hebei, watu wakubwa kabisa. Lakini watatu ni wawekezaji wakubwa wa jimbo la Hebei. Na lengo la kufika kama ambavyo mnasema, tumewaalika sisi wenyewe kupitia ofisi ya Rais na hata wewe mwenyewe umeandika barua, na wakasema sasa watakuja ili kwanza wataona maonyesho yetu, lakini baadaye tunafanya mkutano nao. Kwa hiyo ni opportunity pia nzuri sana RS mje muwaeleze maeneo mazuri kwa ajili ya uwekezaji, lakini pia watapita baadhi ya mabanda yetu hasa mabenki, kuona kwamba hata kama wakija kuwekeza katika nchi yetu bado wanaweza wakapata mitaji kutoka CRDB, kutoka NMB, TIB, TADB. Tutapisha pia kwenye mabanda ya mabenki kuwathibitishia kabisa kwamba wanaweza wakapata mitaji hapa hapa Tanzania na sio lazima wasubiri labda kwenye maeneo yao. Lakini pia tunatarajia tuwapitishe kwenye mabanda ambayo yanaonyesha maeneo ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa maana hiyo tusisahau kuwapitisha kwenye halmashauri zetu, wajue kwamba kuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji. Tuwapitishe, nadhani kuna banda moja la Sopen Alert, wanauza wana eneo zuri kabisa la Mkuranga, na Mkuranga ni karibu sana na Dar es Salaam. Uwapitisheni pia pale, wathibitishie kabisa kwamba ardhi ipo ya kutosha, wanaweza wakaja wakawekeza. Lakini pia nimeona na kuna mabanda karibu I think ni mawili ni mazuri sana. Kuna banda moja mambo ya shipping, mambo ya clearing and forwarding, Vision Control nadhani na Sky Star. Unaona? Kwa hiyo haya ni mabanda ambayo wanaweza wakathibitishiwa kwamba wakiwekeza hapa bado masuala ya clearing and forwarding, kuleta mizigo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo basi ni ugeni pia mzito. Tumewalika sisi wenyewe ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia RS, lakini pia na wenye mabanda hapa, basi mjiandae kesho tukiwaleta hawa wawekezaji kutoka China, basi muwe na maelezo ya kutosha, mjipange vizuri, muwape taarifa ya kutosha, wawe na vipeperushi vizuri, ili basi waone kwamba ziara yao katika mkoa wetu wa Pwani tulioalika ili waje kwenye maonyesho haya, basi watoke na kitu ambacho kitakuwa na manufaa makubwa sana kwao, lakini kwa mkoa wetu, lakini pia kwa nchi yetu. Lakini haya yote wataanzia hapa Regional Secretariat, ambao ndio kwa kweli ndio wenyewe katika maonyesho haya. Sasa wakitoka hapa na information ya kutosha, basi kwenye mabanda mengine yote yale nafikiri itakuwa mzuri sana ya.